Waliyekuwa mpiganiaji uhuru Dedan Kimathi Mukami Kimathi amezikwa leo nyumbani kwake Njambini, kaunti ya Nyandarua. Familia, wapiganaji wengine wa uhuru, wanasiasa akiwemo Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga pamoja na maelfu ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya walihudhuria mazishi hayo ya Mukami Kimathi kumpa mkono wa buriani. Mwanahabari wetu David Muthoka ana maelezo zaidi.
Jumamosi asubuhi, wingu la simanzi liligubika eneo la Njambini katika kaunti ya Nyandarua kwa vile mmoja wa wakazi alikuwa anazikwa. Hakuwa mkazi wa kawaida kwenye safari yake ya mwisho, bali ilikuwa Mama Mukami Kimathi, mjane wa mpiganiaji uhuru maarufu Dedan Kimathi. Maelfu ya wakazi, wapiganiaji wengine wa uhuru, familia nzima ya Kimathi na wanasiasa mbalimbali akiwemo Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga walifurika Njambini kumpungia Mama Mukami Kimathi aliaga dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 101, mkono wa buriani. Hafla ya kumsindikiza Mama Mukami ilikuwa ya Kikristo. Nyimbo za sifa zilirindima, mahubiri yakatolewa na nyimbo zaidi kurindima, huku waimbaji mbalimbali akiwemo hata naibu rais Rigathi Gachagua wakichukua fursa maalum ya kumwomboleza Mama Mukami. Baadaye watu mbalimbali walipata fursa yao ya kumwomboleza Mama Mukami. Wa kwanza walikuwa ni wanafamilia ya Kimathi.
In so doing, you taught me the virtue of forgiveness. To me, you were and still are the embodiment of courage, strength for women at home and abroad.
Wanasiasa kutoka mirengo tofauti pia walizungumza. Mmoja wao alikuwa kinara wa upinzani Raila Odinga, ambaye kando na kumwomboleza Mama Mukami Kimathi alisuta serikali kwa kutotimiza ombi maalum alilotoa Mukami kwa serikali tofauti tofauti alipokuwa hai.
Alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti Prison, iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wish yake ambayo ingawaje haijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike.
Kumjibu Raila, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua waliahidi kufanya juu chini kuhakikisha kuwa ametimiza ombi la Mama Mukami japo atakuwa kaburini.
Huyo Kimathi hakukuwa mhalifu, alikuwa ni shujaa wa kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Na mimi nakubaliana na nyinyi, na sio nyinyi peke yenu mtaenda kutafuta mahali huyo muungwana shujaa wetu alizikwa. Serikali ya Kenya itaungana na nyinyi.
Mjadala kuhusu jinsi taifa limekuwa likishughulikia wapiganiaji uhuru waliokuwa msituni pamoja na Dedan Kimathi na Mukami Kimathi aidha uliibuka kwenye mazishi ya Mama Mukami.
Ni lazima pia tuwarudishie mkono, pia na wao wafurahie kwamba walichangia sehemu kubwa na tuko na heshima na wao.
Kulingana na Rais Ruto, serikali yake aidha itajenga jengo la makumbusho Nyandarua na vilevile kubadilisha jina la hospitali ya Njambini kuwa hospitali ya Mama Mukami Kimathi kama mojawapo ya njia za kumpa heshima Mukami. Na wakati mazishi ya Mama Mukami Kimathi yalikuwa yakiendelea katika kaunti ya Nyandarua, zaidi ya kilomita 100 kutoka huko, hapa katika barabara ya Kimathi panaposimama tisti sanamu ya mumewe Dedan Kimathi, biashara ziliendelea kama kawaida na wakazi wa Nairobi kupita-pita mchana kutwa, wengi pengine wasijue uhuru waliokuwa wakifurahia ulichangiwa pakubwa na juhudi za kijasiri za Mukami Kimathi na Dedan Kimathi. David Muthoka, KTN News, Nairobi.